Zia.
Kwani niko na jina ngapi?
Ah, hapo kwingine. Status, status.
Anasema kama hajasema it's not important.
Status.
Si ya WhatsApp.
Status niko positive, niko negative.
Kwa sababu hao wase wenye unajaribu kuprotect, truth be told, na juu watu wachache tunapenda kujifanya, wanaendanga job, wanapandanga mat, wanawatchingi TV, na hizo ndio vitu zenye wao
Na watu
Na
huona.
wamevaa hivyo.
wanaonaga
So kutoka
Anakaa kuenda
voluntary.
church
aseme mi hata kwetu na kuanga protocol, ndio hizi video zangu za protocol
Ni voluntary.
apeane CV.
hapa ya LSGV. Mi unaona hata nani akikuja kwetu, mimi si ndio nakuanga hapo.
Ilikuwa voluntary.
Ohe.
Okay.
Bora umeokoka, uko saved, unacheki.
Mhm.
So mi nikaona hapa naweza enda nipige juu suti, najua kuvaa suti.
Ah,
Si ati sijui kuvaa suti.
ah, ah.
Lakini sasa nikaambiwa wewe huwezi kuwa number one juu ya nywele mbili.
Uko na nywele mbili.
Aye. Unajua nilikuwa najiuliza, nimenotice kitu. Mbona hamna socks?
Eh, si ni design.
Hawa siku hizi watu wavai sneakers na socks.
Ai wewe bana.
Mi niko nayo.
Umevaa zile za ndani.
Mi nimevaa ankle socks.
Hii ni design. Kuna
Miguu.
Ankle socks si mtu anaonanga.
Eh?
hivyo. Ukipiga kinyasa kuna viatu huwezi vaa na socks.
Zako naelewa ni za ule ndo sikuwa na
Eh.
Zangu ziko na socks, ni venye
understand.
Wewe wa zile za wamama.
Oh.
nimevaa socks, ndio hii socks.
Si zile za wamama za huko ni.
Anyway, guys, karibuni sana. This is Church Police. Nataka Franco atuambie Church Police ni nini.
Church Police Podcast. Tuko hapa hivi kubond na wasee, kubond na generation zote, whether umeokoka ama hujaokoka, tuko hapa tubond, tubonge, tujue sana sana ni nini inafanya wasee waende church na ni nini inafanya wasee wasiende church.
Yeah.
So main agenda yetu ni kuwin people wakam kwa Christ, na pia tusaidie tu watu wenye pia wako kwa Christ wajue ni nini unafanya kwa Christ.
Yeah.
Yeah.
Waambie hatuko hapa kujudge mtu. Tuko hapa tu kukosoana juu si ati si ni perfect.
Yeah.
Hakuna mtu perfect. Sijui kama unajua wako kasei, hakuna mtu perfect.
Perfect.
Kio mdema akisema hakuna mtu perfect. So pia sisi perfect. So tuko hapa tunachanuana. We mtu mwenye uko hapo home unanichanua, tunakuchanua, tunachanuana na but at the end of the day heaven ndio destination jo.
Yeah.
Yeah, na unajua pia tunaweza kupea advice yetu useme tunakujudge. Hizo ni thoughts zetu, si judgment.
Ni opinion.
Unajua, najuanga wasee hapo kwa kujudge wanapenda kujificha hapo.
Sana.
Usiambiwe,
Sana.
Kwanza inakuwaga ukiambia mtu ukweli.
nisikupee opinion yangu.
We mbona unanijudge? So at the end of the day ni opinion yetu.
Yeah. Kwa sababu wanasemanga iron sharpens iron. Na tuna believe we ni iron, hata nyamaza, tunajaribu kusharpen. So tunataka kubonga hizo story.
Exactly.
So leo sana sana tunataka kuongelelea wale wase wanasemanga niliacha church but sijaacha God.
I left church but I did not leave God.
Mpaka nini mpaka matisho. Sijui kama umeona matisho za hizo.
Mi naombeaga kwa nyumba vibaya sana.
Msee anakwambia mi by the way hata naweza kuwa niko ndaenda mbinguni huko kose.
Yeah, bwana.
Kuna mwingine ashainiambiaje, we kwanza nikikupata mbinguni ndajua siko huko.
What? Kwani uko na dhambi gani hizo zinaonekana hivyo?
Jo mse, si hivyo, ni mse anakuangalia hivi, anakuangalia anaona umepiga labda saa kaa leo nimepiga kinyasa yangu, niko na dread.
Oh, anakujudge na look.
Ashaona, ai huyu mazee jo si wa huko jo. Kidogo kidogo anaona ukipreach kwa street anashindwa, ai huyu jamaa kwani aje, niko na mi by the way niko na tattoo. So labda mse anaangalia tattoo hivi anashindwa, ai aje.
Iko wapi?
Hey, wewe pia unachunguza sana.
Kwani pia nyinyi mnaekanga za huko ndani?
Unachunguza sana nini?
Jamani, jamani, iko wapi?
Tattoo iko wapi?
Ona.
By the way, hata mimi sikuwa najua.
Tattoo iko wapi?
Niko na tattoo.
Sikuwa najua.
Mi najua madem ndo wanaekanga tattoo places zenye
Weird,
Mi si niko
hazifichiki.
weird.
nayo, si ujue tu niko na tattoo.
Kwani pia wanaume?
Nani alikuchora tatu?
Si niko na tattoo, hata ndio hii moja hapa.
Oh, hiyo ni moja.
Oh, na mbona unaogopa kusema?
Hiyo ni moja.
Kuna ingine.
Oh, kuna zingine.
Hii ni yenye mnaona. Niko na tattoo lakini hii sasa ni zile niliekanikiwa kwa dunia dunia.
Na by the way sijaiona mtu akichora tattoo mdemu.
Okay.
Wako wewe unasema nini?
Yako ulichorwa na?
By the way, hata mimi sijaiona.
Si, maisha yangu kweli nimewaambia tena ikuwe mnanichunguza ni.
Amekuwa topic.
Nimekuwa topic.
Yako ulichorwa na nini na nani?
Topic ilikuwaje? I left church.
Ah, ah.
Topic ilikuwa I left church.
Ni venye umekataa kutuambia mali yote tattoo iko na iko tu hapa. Sasa unafanya tuanze kuimagine.
Hii ni moja.
Tushangae nani uko na ngapi?
Si ni moja.
Uko na ngapi?
Uko na ngapi?
Cheki, kwani topic ilikuwa mimi?
Oh. Ni
Hii ni tattoo
Sawa.
venye tu tulikuwa tunataka
moja. So
Sawa, acha acha tukuache useme tumekuingililia.
kujua.
msi anakuona na tattoo, msi anakuona na dread, unapiga sheng yako fiti, look tena ka Franco leo sijui ni fashion ama ni kurarukiwa.
By the way, times have changed.
Hii ni hii yako ni gani kwanza?
Times have changed. Hii ni rugged.
Oh, sikuishiwa.
Hii watu wanaijua, watu wanaijua, wanaijua.
Sikuishiwa.
Umeanziwa.
Unataka kusema our nini target audience ni ushago nini mpaka wa explain rugged.
Eh? Hii ikienda ushago si anapewa leso.
Ah.
Hii akienda nayo ushago hii.
Unasema hiyo madhabahu wakaribi.
Hii haezi preach nayo. Chache ushago?
Eh.
Haezi.
But times have changed by the way sahi.
Yeah.
Si lazima ati ukuwe kipara ndo ujulikane uko serious na salvation.
Yeah.
Ni kweli.
Sahi hata vipara zile ziko mingi ziko club.
Yeah.
Ni kweli.
Si lazima upige suti ati ndo watu wajue huyu jamaa ako serious na salvation. So mkituona hivi msione ati hawa watu wamekuja tu hapa ku nini. Mimi by the way nimeokoka.
Kwanza we kwanza ni
I'm born again.
By the way, ni poa kujiintroduce.
suspect.
I'm born again. Naitwa Franco. Franco ameokoka. Wacha tuseme hii.
Tunapatia hiyo introduction na ngoja. Eh.
Gani hiyo? Gani? Part gani yenye mimi sikuoji?
Ngoja, ngoja. Wewe hujui hizi vitu.
Kwani eh?
Wewe ngoja. Yeye anajua kwa nini ana connect. Ngoja niseme, hata sijamaliza kujiintroduce. Ngoja nijiintroduce.
Oh, uko umemaliza? Oh, acha tu relax.
Kwani jina si we?
Naitwa, ngoja kidogo.
Acha tutulie.
Naitwa Franco.
Eh.
Franco ameokoka.
Eh.
I love Jesus as my personal savior.
Uh-huh.
Ehe.
Sasa
Hiyo
Eh.
yenye inangojewa nitaisema baadaye,
wewe ulikuwa unangoja gani?
Sisemi.
lakini wacha niseme basi, nimeoa, niko na wife
Tuone labda kama mnapelekana. Oh.
Yeah, so guys, don't look there.
na watoi watatu. Mi niko na wife na watoi watatu,
Wanaweza angalia tu.
Don't look there.
watoi watatu.
Anaweza angalia. Kwa hiyo ni vibaya wakiangalia.
Niko na wife na watoi watatu.
Anajua unaisisia ya watatu ndio tuongee, lakini hataongea.
Watoi watatu. Unajua
Hataki shida after hii podcast. Si acha tunyamaze.
Unasema watu wasimjaribu.
David anajaribu kumaanisha spirit of.
Lakini unajua siku hizi ukioa ndio unakuwa wanakutaka sana. Walai ukiwa single hakuna mtu anakutaka.
Na kwani hutaki kutakwa, mbona uingii hiyo side basi?
Ni sababu huyu jamaa hujaona
Hebu kwanza jiintroduce, hebu jiintroduce.
Hebu jiintroduce.
si ako na pete.
Jiintroduce kwanza, achana na pete.
Ngoja, si wewe tunachambua hii yako kwanza.
Jiintroduce, jiintroduce.
Mtu ako na pete unapata mademu anamtaka sana. Lakini wewe mwenye uko single,
Juu anakaa responsible.
Si anakaa ni responsible.
Si wote ni responsible, tuseme hivyo.
Ni responsible.
Kuna wengine tu unajua hao ndo wame.
Lakini kama ame maintain hapo ndani ni responsible.
So si wote wako responsible.
Kuna wengine
Mwenye hayuko
Hata kama anasaidiwa.
huvumilia. Si kuna wale wa kuvumilia.
ni responsible.
Si kuna wenye waliambiwa vumilia ndoa.
Unajua kuna mwenye anafunikwa by the way. Unajua tunaweza ingia kwa hii topic tusikie tumeacha topic yetu ya nini.
Hata naona tu mnaenda tu off topic. Introduce.
Jiintroduce.
Mimi naitwa Governor. Governor wa Jesus, Georges.
Oh.
Evangelist Governor Georges wa Jesus, nimeokoka and I love Christ as my Lord and personal Savior. Tuko hapa tuchanuane, utuchanue, tukuchanue na tusonge. Heaven ndio destination.
Amen.
Hujamalizia.
Yeah?
Hujamalizia.
Kwani niko na jina ngapi?
Hapo kwingine. Status, status.
Anasema kama hajasema it's not important.
Status.
Si ya WhatsApp.
Status niko positive, niko negative. Niko negative. Niko negative.
Ati uko positive.
Ulimi uteleza.
Ama ndio maana hii ndio maana hii mchele tunaingoja hii.
Jamani.
Niko ulimi uteleza.
Unajua hapana, kuna ulimi haitelezagi vitu kama hizo. Hiyo ni kitu serious.
Niko positive kwa Christ.
Ameicarry around.
Niko positive kwa Christ.
Umesema status uko positive.
But sasa hiyo ingine ya hospitali niko negative.
Oh.
Hiyo ndio status.
Ndio tumeshangaa tujaiona ukienda hiyo hospitali.
Kwani tunakuwa kila mahali. Si
Tunakuaga na wewe.
Hawezi jua.
mimi niko hawezi.
Ah, hata wajulikanangi.
Wewe.
Siku hizi hata ukipiga tizi na ukule fiti uko sawa.
Siku hizi by the way kuko tu sawa.
Oh.
But niko negative. But
Ah. Haya, sawa sawa.
Okay, mi naitwa Alice ama Shaki. I'm married. Mama Zara. For now.
Oh.
Mama, ni locked.
Sema mtu asijaribu ku nini.
Ah, ah. Tafadhali no DMs. Labda ya bees.
Ama ya kuokoka.
Ama kawaida ama vitu kaa hizo.
Oh.
Sawa.
Oh. Mtu asikuangalie na macho moja.
Yeah.
Oh.
Sawa sawa.
Haya. So wacha tujaribu kuongelea hawa watu kidogo. Tujue nini ilifanya hawa wasee. By the way, mimi nimesikia notion mingi sana hapo nje. Hawa wasee wenye wataki mambo ya church kabisa. Do you know ile church yenye Christ aliacha church ya love, compassion na unity. Hizo vitu tatu zilikuwa the main highlights ya ile church yenye Christ aliacha. But of late tunapata wasee wengi wametoka na wako na different reasons. Zingine ni valid, zingine si valid. But at the end of the day bado wanahitaji counsel kidogo. Na tuko hapa kusaidia wasee kama hao. Hii episode ya leo hao ndo wasee tuna target sana sana. So mi sijui wewe ushaisikia mtu amefanyiwa nini?
Mi nishaipata na wasee kama hao. Msee anasema I left church but not God. Na ukisikia reasoning yenye anapeana unaona somehow ni valid but somehow pia si valid. Sababu unapata wasee wengi hata wenye wame left walihurtiwa bado na watu wa church.
Hapo tu church.
Hapa tu church. Hapa tu, si mtu wa nje.
So ni church hurt. Inafanya wame left.
Msee alihurtiwa na pasi. Unapata ama mtu wa kwaya, mtu wa praise, mtu wa usher nini, anasema ai nani ayo church siwezi rudi. Unaona? So msee aku left sababu ya outside forces. Acha tutumie hiyo jina. Ali left sababu ya inside forces.
Na si hiyo church peke yake.
Alikuwa disappointed.
Exactly.
Na si hiyo church peke yake tu haezi rudi.
That is the word.
Haezi enda church ingine yoyote.
Haezi enda church ingine.
Yoyote, ana cancel zote because of that.
But sasa
Ame cancel church zote juu ya hiyo kitu moja.
But sasa unaona sasa reasoning yao inakuwaga different sababu mi naonaga inakuwaga out of place. Sababu ulihurtiwa, maybe ulihurtiwa church A. Church B si kuna God.
Na hata kwa hiyo church A ulihurtiwa na this
Mtu mmoja.
Msee mmoja.
person.
Msee mmoja ndio anakuhurtigi.
Ama wasee watatu.
Ama uliongelelewa.
Church iko na wasee 500.
Ama mi usemaje, unacheki kuna wasee wengine unapata alihurtiwa maybe na msee mmoja. But si kuna watu 50 wazuri. Mbona ungeangalia hao wazuri 50?
But pia naweza sema ni valid kwa sababu pia ina depend ni nani amekuhurt.
Ulitaka kudeal na msee mmoja.
Naweza sema hivyo.
Position yake.
Position yake. Na ile unajua hatukuangi hurt na wale wase wenye hatukuwa tuna expect anything from them. Unakuwa hurt na ule mse mwenye ulikuwa una expect, like huyu mse alikuonyesha church ni home. Hapa hivi kuna love. Hapa hivi ukikosea tunakupenda.
But
Hata venye anaongeaga anasemanga tu forgive. Lakini wewe umekosea ameshindwa kukuforgive.
But unajua at the end of the day, at the end of the day unafaa kuweka in your mind that huu ni binadamu. Kitu ya kwanza. Si Mungu. Hata kama alikupromise ABCD, huu si Mungu una deal na yeye. Yeye ni binadamu.
Don't you think sisi wase wa church ndo tunafaa tuifanye ikuwe hivyo? Juu watu wakituangalia wanatuona, wewe unasema sisi si Mungu, lakini wanatuona sisi tuko karibu na God. That's why hadi problem zake anakuletea na kuambia niombee. Si ati hawezi jiombea, anakuambia Georges niombee. Juu anaonanga wewe ni kama uko karibu na
Karibu na Mungu.
Sasa hapo ndio
So ukifanya kitu anashangaa. So ni sisi ndio tumeleta hiyo expectation.
God, wewe uliweka expectation kwa binadamu.
Wajua binadamu unamuona.
Na huo binadamu alini welcome.
Binadamu unamuona.
Alikuwelcome but wewe uli raise expectations zako bana.
Unajua, do you know, si rahisi ati uende kuomba, kupiga magoti kuomba na kuanza kuambia God, God sina rent. Wakati unajua tu kuna brother pale, huyu jamaa ako fiti, maziwa ako fiti. Na nikienda nimkope anaweza nipatia.
Unaona huyu mtu ako hapo. Sasa imagine umeenda kuomba mtu, umwambie ni aje, hebu nikopeshe tao 4, mimi nafungiwa nyumba leo, nilipe rent. Alafu huyo mtu ile jibu atakupatia, akupatie jibu inakaa jibu.
Hiyo si reason. Unajua mimi usemaje?
Ngoja kidogo.
Hata sikukwambiana, nikukupa response ingine mbaya.
Anakupatia jibu, anakuuliza, sikia, sikia, umekuja kuomba alafu nakuuliza ni aje we, kwani una imani? We una imani, unakaaje na imani ndogo wewe?
Semaje? Unacheki wewe, to
Toka hapa bana.
Ama anakuambia muombe na unajua kuna ability.
start with, wewe ndio umeraise expectation, sababu unafaa kujua pia no ni answer. Kwani ukiniuliza swali, si ndio naweza sema no.
Unasema uko na rights zako,
So ukiniuliza swali na wewe una expect tu yes automatic ati ikuwe ni yes, sababu unaongea maybe tuseme for example ni msee kama mimi, wase ujua niko na do. Unacheki? Okay, sisemi niko na do. Sisemi niko na do.
Hadi ya shangadani hao wanajua uko na do hivi.
Ni example tu napeana.
Basi peana la mtu mwingine.
Msee ame raise expectation yake, anajua George saizi ni nyi. So akikama niambie abu nipatie punch 1 2 3 meta, kuna no, si ndio nasema expectations zake maybe venye yu niona.
Haiwezi kunyima. Kwa nini mse anasema George saa hizi ni nyima? Inamaanisha kuna venye unamuonyeshanga we ni msee mpoa.
Na
We ni
Unamuonyeshaga wewe ni mtu mzuri.
si ndio nasema
mgenerous. Hadi ukiongea unamuonyeshanga by the way mimi ninasaidia mtu.
sasa, si hiyo ndio point nakaa,
Alafu inafaa ikue hiyo inafaa ikue character yetu.
na si hapo ndio nakaa, sababu unafaa kujuaje I have a right kusema no.
That is expected of us.
So wewe umekuja na expectation yako ya lazima nikwambie yes. Hapo ndio utavunjwa roho. Sababu pia mimi inaweza kuwa ndio unaonaga maybe niko na hiyo do ama hiyo kenye unataka nikusaidie, lakini pia mimi na go through something enye wewe mwenyewe hujui, unaona? So naweza kuambia sina, yes, wewe unaona niko nayo, but enye niko nayo iko na shughuli, unaona? So nikikwambia no unakuwa
Yeah.
Haikutoshi.
disappointed, sababu we nini yako, thoughts zako zilikuwa lazima ikuwe yes, na hapo ndio tuna get disappointed, sababu msee ameweka akili yake yote ni yes.
Yeah. Yeah. So unasema tupunguze expectations.
So tupunguze expectation kwa wase unafikiria, acha niseme tu quote unquote, watu unaona wamekaribia God, to lower our expectation.
Nikuulize, kwa Bible in the book of Acts kuna jamaa alikuwa ameketi kwa gate inaitwa Beautiful. Watu walikuwa wanaenda church kuomba. Huyu jamaa Bible inasema aliangalia Paul and Silas. Ni Paul and Silas ama Paul and John, Peter and John.
Anasoma vitabu gani?
Peter and John. Peter and John.
Mpaka nimeshangaa.
Hiyo ni
Peter and John.
Unajua hao wako tu kwa ile story ya prison.
kitabu gani? Umegeuza Bible nini?
Peter and John.
Okay.
So umesema ulimi uteleza, si umesema uko positive.
Milango ya gereza. Milango ya gereza.
Peter and John, sawa? Aliwaangalia na eyes full of expectation. Na hapo ndio miracle yake ilitokea. Kumaanisha kama angeangalia wasee na eyes full of expectation. Full. Si ati alipunguza, angepunguza angesaidika.
Actually, alikuwaga tu hapo, alikuwaga wanampita. But on this day
Aliwaangalia na eyes full of expectation.
Unajuaje hiyo yenye unasema Peter and John, at the hour of prayer, huo jamaa alikuwa gatua hapo.
Yeah.
Na si hao pekee alikuwa anaomba do.
Yeah.
Na si ndio nasema alikuwa hapo akifanya nini?
Hakuomba, aliwaangalia akiomba, lakini hakuwa anaomba na mdomo.
Na si ndio? Alikuwa ameweka sahani hapo. Kwani hiyo sahani ilikuwa ya nini?
Nataka tufungue Bible hapa.
Hiyo sahani ilikuwa ya sahani si ilikuwa ya kuomba do.
Ya
So
begging,
Hata anajulikana kwa hapo kuomba do.
alafu ujue Bible inasema Porch of Solomon. So alijiposition at a strategic place mahali maybe ma VIP walikuwa wanapitia. So alikuwa anajua wase upitia hii gate. Wase upitia hii gate ni watu wako na do. So akiangalia Peter na John alikuwa anajua hawa ni watu wako maziwa. Hawa ni watu wako pake.
Yeah.
Hakuwa ana expect healing, alikuwa ana expect do. Ndio Peter wakamwambiaje, sina maziwa. So kama Peter and John hawangemheal, huyu jamaa angekuwa disappointed sababu alikuwa anataka do, hakuwa anataka healing.
Yeah.
Peter na John ndio waligeuza. Unacheki? Waligeuza conversation ikakuwa sasa ya healing.
Yeah.
Alisemaje, silver and gold. So ni watu wamepiga masuti maluk lakini hana kitu. Unaona?
Lakini do you think church inafaa kuwa mahali ya disappointment?
Hana kitu. Unajuaje? Si
Tunaambianga watu tuko na answers.
Umekuja hopeless.
we have solutions.
Umekuja hopeless.
Yes, tunaweza kuwa na solution, but expectation yako usiweke kwa huyo binadamu.
But na get kenye unasema, yeah.
Tunafaa tuweke kwa God.
That
Juu unacheki venye nani, venye Franco amesema, huyo jamaa aliwaangalia na expectation ya do. So in case yeye hakuwa ana expect healing, yeye alikuwa ana expect do.
By the way, hakuwa ana expect healing.
So,
Juu ni wanadamu.
John nao.
Hebu niambie.
Yaani hawezi niokolea na venye wamepiga look. Hawezi venye unacheki Sunday venye watu hupiga maluku wewe. Eh? Una expect mtu akuwe alafu anakuambia ana. Unaona? The same thing huo the crippled man alikuwa
Ndo maana nasemaje ni juu ni humans. Unajua anaona mimi na deal na wanadamu. Unajua huyu mtu amekuja, yeye bado hajajua ku look up unto God. Yeye anaona watu wako fiti. Amekuja ako kinenge. Mbaya sana. Alafu tunamwambia piga magoti hapa tukuombee. Huyo jamaa unadhani atairudi?
Okay, kuna wengine nayo ukosea juu si everything that needs prayer. Sababu hata word inatuambiaje ni I think the book of James. Kuna vitu zingine huwezi niombea. Na nimekuja nimekuambia sina food watu unaniombea.
Yeah, faith ni actions.
Faith without action. Unaona? So kuna vitu zingine si za maombi. But mi nasemaje, eh? No is an answer. So hufai kukwazika.
Nataka to agree that yes, kuko na wase wamekuwa mishandled church. Tuseme ati hawakukuwa mishandled.
Walikuwa mishandled.
As the church, lazima tu accept that watu wamekuwa mishandled.
Hata sikatai.
Na watu wako na positions na watu they should have done better. They should have known better and done better. Wame disappoint wase. But sasa hawa wase wako justified kuhama church ama kuacha church na kuenda kufellowship at home because of these people wenye wamewahurt. Wako justified?
According to me, if you left church because of someone, you aren't after God, you are after people. Sababu it's not God who has disappointed you, it's people who have disappointed you. So if you leave church because of someone, in the first place, you aren't after God. You are after people.
Franco.
Kuna ingine nilisikia. Mimi niko kwa nini, mimi bado. Niko kwa zile vitu zilifanya watu watoke church. Kuna ingine niliona. Madam amekuja, amesikia leo nasikia ni kama nasikia kuenda church nisikie word ni unapata? So akakuja amepiga mini skirt. Amepiga mini skirt. Lakini akitokea huko nyuma, Asha mbio na leso. Brrr.
Akamrap.
Funga.
Akamfunga leso mara moja.
Kama mama wa guild.
Akamfunga leso mara moja. Do you know? Okay, huyo madam alisoma hiyo ibada. Lakini after hapo
Juu pia ku walk out ni kama the walk of shame.
Hiyo sasa
Haujasimamanga kutembea hapo ukienda.
Alisoma hiyo ibada ndio.
Inabidi ukae ishe.
Alisoma hiyo ibada ndio, lakini after hapo hakurudi tena.
Lakini hausikii kitu.
Hakurudi tena. Hata hiyo ibada hakuwa ameconcentrate, alikuwa tu anapiga hesabu ya
Hawezi sikia.
Venye atang'ada.
ile mbio Asha alikuja. Unajua Asha alikuja mbio na leso hivi.
Hawezi sikia kitu.
Si labda Asha alikuwa anachunga pasi asianguke jo.
Hapana, kwani
Unajua pia nataka kuchangia lakini Nataka kuchangia lakini,
Unajua kuna kitu unaweza piga pia mimi niangalie hivi jo, kama mtumishi tena.
Hapana, kwani mtumishi tu anaweza anguka?
I think hii generation yetu, hata hao wengine.
Si hata hao wengine washirika wakose kuconcentrate.
Hii generation yetu tunafaa tukubali kitu moja, hatupendi kukorektiwa. But pia nataka kufault huo madhe ama huyo whoever the
Exactly.
Asha.
sister ama huo Asha mwenye alikuja hivyo, umenielewa?
Asha Mwenye alikuwa amevaa miniskirt.
Approach.
Mwenye huyu wa church.
Mwenye alikuja
Huyu sister.
Ni approach, alikuja na approach mbaya.
Venye alikam. Kuna venye unaweza kam venye hata watu wengine hawata notice. Usimwaibishe. Juu niko sure sasa kila mtu alinotice like hiyo ni drama.
Nayo sasa Embarrassment.
Hiyo ni drama.
Lakini kuna haja.
Unajua
Huyu mtu ni mara yake ya kwanza kuja church.
Mi personally siwezi fanya hivyo. Unajua kwa nini siwezi fanya hivyo? Kwa sababu hao wase wenye unajaribu kuprotect, truth be told, na juu watu wa church tunapenda kujifanya. Wanaendanga job, wanapandanga mat, wanawatchingi TV na hizo ndio vitu zenye wao wanaona.
Na watu wamevaa hivyo.
Wanaonaga.
So utaniambia kama ni kuanguka,
Hata hiyo job yao, hata job yao kuna tu kademke uvaa hivyo ma miniskirt.
si ndio nasema huko kwenye wanaendanga job, mat zenye wanapandanga news. Hata ma news anchor. Nilikuwa naona interview Karibu seme jina.
Hivyo hivyo.
Nilikuwa naona interview.
Hatuna lawyer bado.
Nikaona venye presenter amevaa. Nikasema sasa huyu mta complain yako job na hivyo ndo wanavaanga. Ako allowed kuvaa hivyo job yake. So utasema ati nikufunike church.
Ndio watu waone.
Na unaendanga job.
Ndio watu waone. Hata unashindwa hata usikii hata news, unamwangalia tu.
Hautokangi heaven ukikam church. So, kama ni kuanguka, Huyu mama yuko justified kwa sababu kama ni kuanguka, huyu msee anaangukanga every day of the week.
Unaambiwa news kitu ilifanyika jo, hata ujui jo. Okay, naweza semaje? Wase wa church tuna need, sijui kama ni the right word to use, but tuna need ka wisdom fulani ya kudeal na vitu zingine.
Yeah, wisdom.
Unaona? Ka wisdom sababu kuna design unaweza approach msee ndio amekosea, but umu approach pia asikie yenyewe hapo nimekosea. Na kuna design unaweza approach msee aone hata sijakosea sababu ya venye umemu approach. Saka huo mwenye Franco anasema leso rrrr, to nini nini nini. Unacheki? So hata anashindwa, si ungekaa mtu niambie tu pole pole.
Na imagine huyo dem.
Unajua msee anaweza semaje? Si ungekaa alafu acha nikwambie kitu moja. People are looking for reasons to leave church, not to come to church. So the moment umepatia msee ka reason.
Umempea.
Ka reason.
Alikuwa anaitafuta actually.
Alikuwa anaitafuta.
Mimi hata juzi nilipewa.
Reason ya kwenda.
Mimi nilipewa reason.
Hebu acha tusikie hii hapa.
Mimi nilipewa reason.
Ulifanyiwa nini?
Nilienda kuna nini, unaona venye kuna ma event zinafanyika za church.
Anakaa kutoa siri.
Kuna ma event zinafanyika church. Mimi nikaenda, niko nataka kuserve kama protocol.
Protocol. Protocol ni wao bebe ya pastor, mabible, manini.
Hapana, protocol, unajua sasa hizi church zime advance, unajua hizi church zime advance protocol ni wale watu si ushers, ni wale watu wanachukua watu.
Kuna difference ya protocol na usher.
Yeah, kuna
Kuna difference ya protocol na usher. Protocol sana sana wana serve mahali VIP wanakaa. Sasa kulikuwa na hiyo recruitment ya protocol. Unaona, mimi nilikuwa nataka Mimi nilikuwa nataka ni serve
Ulikuwa unataka kuserve VIP.
Kwani unajichoosea place ya kuserve?
VIP.
Wewe mbona unajichagulia?
Sio ndo hapo ndo unajua
Hiyo kwanza ni church yenu.
Roho alikuwa ameongea.
Ushers, sikia, ngoja nikwambie,
Church yenu.
Roho alikuwa ameongea hapa.
Ushers walikuwa na serve. Sikia, ushers walikuwa na serve huko, yani ushers ndo walikuwa tayari.
Wewe ulijichagulia protocol.
Okay.
Ushers walikuwa, lakini protocol walikuwa kidogo. So walikuwa wanataka kurecruit more protocol.
Oh.
Oh, hao ndo walikuwa wamesema wanataka kurecruit.
Wanataka more protocol.
Okay.
Unacheki?
Oh, nimedhani ulijienda ukajipeana.
Sikuenda ati najipeana.
Oh.
Oh. Mimi nilikuwa najua tuliende ukasema mimi hata kwetu
Ni voluntary.
Nilikuwa sasa niseme wewe ndio unatafuta hiyo
nakuanga protocol.
Ilikuwa voluntary.
kutoka church.
Anakaa kwenda aseme, mimi hata kwetu nakuanga protocol, ndio hizi video zangu za protocol.
Ni voluntary.
Apeane CV.
Apeane CV. Ni unaona hata nani akikuja kwetu, mimi si ndio nakuanga hapo.
Ilikuwa voluntary.
Okay.
Bora umeokoka, uko saved, unacheki. So mi nikaona hapa naweza enda nipige juu suti, najua kuvaa suti. Sasa ati sijui kuvaa suti. Lakini sasa nikaambiwa wewe huwezi kuwa number one juu ya nywele mbili.
Uko na nywele mbili.
Lakini nawaelewa, okay.
So nilikuwa disqualified.
Hawataki watu wako na nywele mbili.
Nilikuwa disqualified juu ya nywele mbili. Nywele mbili. Moja ni black, ingine ni brown.
VIP hawawezi saviwa na nini?
Number two, Number two, nywele yenyewe hata ni mbili.
Hebu fanya hivi tuone hiyo nywele.
Si hata tuoneshe hizo manywele.
Unajua kuna watu just
Wanioni?
Na ndevu. Na ndevu, oneshe wewe ni batoto bakongo.
Nywele ni mbili. So nilikuwa disqualified juu ya hiyo nywele mbili. Unacheki? Number two, hiyo nywele mbili bado ni mbili na bado ni mbaya.
Hazijachanuliwa.
Ni ragged.
Inakaa, unaona? Ni shaggy shaggy.
Wakaona utawaibia ni.
So nilivunjika moyo. By the way,
Alikuwa wa Kayombo Tole.
Kayombo Tole, Kimonyoski.
Anakaa wa Kayombo Tole.
Imekuwa perceived kama look ya nini?
Ya dunia.
Look ya dunia.
Ya nini? Club.
So tunataka kusikia ulikuwa unataka sasa kuleave church.
Sikuwa nataka kuleave church, ilikuwa reason enough ya kuleave.
Ulilive? Au kuleave.
Si kuleave. Unajua sasa mimi mahali nimefika kuleave ni ngumu. Ni next to impossible. Mimi mahali nimefika, unacheki? Lakini kuna msee ange go through kenye nimepitia hiyo wakati,
Kweli.
Ulikuwa rejected aje?
angeona hii
Walikuambia tu hauta nini, hauta serve.
Wewe huwezi kubalika wewe.
Oh, hivyo tu.
Hata sikufika kwa recruiter.
Haukuenda stage 2 ya interview.
Sikuenda hata recruiter.
Mimi niliambiwa tu na wale protocol
Na si ungewauliza
Mtu wa
wengine.
unaweza serve wapi pengine?
gate ya unajua
Ungeuliza kaa kuna place ingine.
Nilikasirika.
Oh.
unajua nika ile design ya kwa
Emotions zilirarai.
Nilijam.
zamani, unajua kwa church kulikuwa na ile outer court, inner court. Sasa alikataliwa outer court.
Yani anaweza huko kwa outer court.
Mimi nilikataliwa huko nje, nikaambiwa tu wewe na ni protocol, wale wengine wananiambia wewe hii yako wewe sioni kama utakubalika juu ya nywele.
The outer court.
Wakaniambia hiyo nywele hiyo huwezi kubalika.
Na si ungewaonesha mavideo zako?
So unafeel hiyo ingekuwa for someone else ingekuwa reason enough ya ku leave church.
Ingekuwa reason enough, mbona mnanikataza ni
Hata nimeacha church.
mbona mnanikataza
Mnani
But don't you think hiyo ni
ni
judge.
entitlement that ati sifai kukataliwa?
Mnani judge.
Juu bado kwa Bayesa ukienda utapata mtu amechana nywele vizuri sana na hajapaka dye na anakata maji, yeye ndo anapiga kreti mingi kuliko wengine.
Na anakata maji mbaya. Hata yeye ndio anabaia wasee.
Unacheki? So kumaanisha si ati ni nywele mzuri ama nywele yenye imechanwa iko inafanya kazi. Unacheki? So wakutaka kujua hata kama nimeokoka.
Hawakukuuliza hata.
Wakutaka kujua kama mtu amesaidia watu wangapi kwa salvation.
Walikuwa washasema huyu hajaokoka.
Walijua huyu jamani, huyu
Na si ungewaelezea.
Huyu mavibeti hapa, mavibeti zetu hapa.
Hazitafika za guest singer, guest
Vibeti za guest.
walijua guest hata kabla akae chini, hata guest kabla akae chini ala simu.
speaker. Atakuwa hana simu.
Guest anaenda kutoa verse kwa simu anashindwa, hey, where is
Wala
Naona time yetu inaenda very fast.
my phone? Eh?
Do you think wewe umesema uli go through that, but ukaona hiyo si enough reason ya wewe kuacha church?
Haikuwa enough reason for me.
So do you think hao wasee wao huacha church ni immaturity, ni nini?
Okay, siwezi waambia ni maturity because unajua hiyo time out of emotions, juu unaona pia mi nakuambia mi nilijam, so sikutaka kujua what next. Naweza serve mahali pengine basi, kama si hiyo naweza serve mahali pengine. Sikutaka kujua. Unapata kuna emotions ziliwabeba na waka make decisions na hiyo emotion. Unacheki, huyu jamaa aliona that ako disappointed na akaona why go to this place, wakati ndo maana unaonaga wasee sahii wana perceive ati kwa club kuna more love than in the church. Unaona hakuna kitu kama hiyo. Hakuna mtu anakupenda anaweza kubuyia kitu imeandikwa this thing is harmful to your health na bado anakubuyia.
Basi hiyo ni love. Si ni love?
Love gani na anakumaliza?
Si anakubuyia, anakuambia I love you, anakubuyia.
Si hata yeye anakunywa.
Anakumaliza, harmful to your health na anakumaliza.
Si hata yeye anakunywa.
Na si ni love? Unajua we have different ways of showing love.
Hiyo si love. Hiyo si love, hiyo anakumaliza.
So si mimi nakulove.
Rogers anaharibu.
Si I love you nakubuyia nini? Nakubuyia mbili tatu.
Harmful, harmful to your health.
Si nakubuyia mbili tatu.
Hapana.
Hao hawaoni kama ni harmful.
Sio ndio yukubamba.
Hao hawaoni kama ni harmful.
Hiyo ndio yukubamba.
Yeah, aoni, anaona kama ni raha.
Yeah.
Si ndio? So sababu hiyo ndio inakubamba. Pewa.
So hawa wasee mi naona most of the times wamekubali emotions take the better part of them na waka make decisions according to the emotions that walikuwa wana feel at that time. Wali feel pain na wakakubali pain iwabebe. Wali feel deserted na wakafeel kama hivi ndio kanisa iko, wacha mi nienda. Because kuna sister fulani alikuwa anaongea naye, yake ni serious. Alikuwa anasema yeye mtu alimwambia anaanguka anguka sana.
Kwa kanisa.
Anaanguka wapi?
Kila saa anakuja mbele anaanguka, kila saa wewe unakuja mbele unaanguka.
Kwani zako ziishi.
Next time
Madimoni zako ni gani?
next time ukikuja hapa mbele usijaribu kuanguka.
Guy.
Ni mtu wa church akamwambia hivyo. Na kwani yeye anajua mbona anaangukaga?
Anasema yeye anakujanga tu mbele kila siku anatetemeka, anaanguka, anaanguka.
Lakini historia ya kuanguka tunafaa tukuwe na siku yake.
Tutaiongea. So
Sasa huyo sister akianguka, alafu shida ya kuanguka ni nini?
Sasa akona badala akae church aanguke, acha aende home.
wacha
Aangukiage home.
asianguke. Unajua huko nje anguki.
Oh.
Church ndo akiombewa, kukiombwa anaanguka.
Anaanguka.
So akaona wacha niende basi huko nje jua kuombwi sitaanguka.
Okay.
Unacheki? So I think walikubali emotions wa guide, emotions zichukue the better part of them.
Kweli.
But all in all tunawaambia the people that are in church ni human beings.
They are human beings.
Alikuhurt as a human being. So it is not reason enough for you to leave church. Unacheki? Because you cannot say that wewe una nini God na God amepeana instruction, amesema watu wasiache kugather. Wewe umeacha kugather, ni Mungu gani huyu unaomba Mwenye anasema watu wasiache kugather, na wewe unasema unamuomba peke yako, unagather kwa nyumba peke yako. Hauwezi gather peke yako. Na bado anasema where two or three are gathered for my sake, I am there in their midst. Unacheki?
Amen.
So we ukigather peke yako, inaanzia two or three, wewe uko umegather alone.
Alone. Wewe umegather one.
God atakujaje ukiwa alone?
Labda anasema ako yeye, God na Holy Spirit, hao ni watatu.
Na.
Mi naweza sema aje? Hizo challenges, wase kukumishandle na wase kukutreat vibaya ni necessary pia. Tukiziangalia poa, zinafaa kukua, zinakusaidia kukushape, inatengeneza hiyo emotion yako, hiyo mahasira kidogo kidogo, entitlement kwanza inapungua. Kama ulikuwa unaona, ah, mi nafaa, kama venye huwa alikuwa anaona yeye ako na right ya kukua protocol, unaona kumbe nafaa nidye nywele black.
Protocol. Nafaa nikuwe na nywele moja.
Ya kushape. So Yeah, usipokuwa kwa gathering hautakuwa shaped.
Nafaa nikuwe na nywele moja.
Inamaanisha wewe unajicorrecting wewe mwenyewe, unajiambia I'm right, umenielewa? Hauna wasee wa Au hauwezi jua juu ni wewe ndio umezisema hii ni right, hii ni wrong, mi nafaa kutreatiwa hivi.
Unajua right na wrong ni gani. So mtu akinifanya hivi ni wrong.
Yes. So kukua kwa gathering inakusaidia kukushape, inakusaidia pia we ukimishandliwa. Kama mi naweza sema personally, jua kukuwa mishandled, nawezanga kuhandle wase wengine. At least nachunganga mdomo yangu nisi mishandle msee venye nilikuwa mishandled.
Hata urasta angeenda angekubaliwa.
Na hizi dread.
Huyu hata afadhali mimi walinikubali wakanisikia.
Mimi ningepigwa
Huyu angesikika.
Na church inatusaidia kuwa na tough skin. Mimi naona inakupea tough skin. Au yani ukikuja church utoke, wewe unatoka ukiwa strong.
Okay, mimi naweza semaje?
Walai.
Mi hata mi usemaje, unacheki hizo ati msee alikufanya kitu fulani, inakuwaga something you go through so that venye tu Alice anasema, ndio usifanye msee mwingine kenye wewe ulifanyiwa. Unaona? Kama msee alikuambia kaa huyu mwenye unasema wa kuanguka anguka. So when you get to a position uone msee anaanguka, utakuwa in that position ya kusema pia mi kuna siku nilikuwa na dunda dunda na kuna msee fulani alinifanyia hivi na nilisikia vibaya. So unashapiwa ndio one day one time usifanye kenye ulifanyiwa.
Utasaidia.
Alafu bado kuna wasee wengine husema ati church imejaa hypocrites. Mi usemaje, why don't you come, you show us your good side, we follow you.
Yeah. Mbona usikamu represent God poa venye anafaa kukuwa represented.
Wewe come. Bas. Exactly.
Kila msee aone.
Asi wanasemaga afadhali ukuwe hypocrite kwa dunia.
Hatufai kusengenyana. Sasa ndio nasemaje, si ukam church, ukam church ukuwe example yetu.
Sasa unafanya the wrong
So kama usengenyana ndaona Franco niseme, manze jo Franco asengenyanagi, nataka kuwa kama yeye. Franco afanyagi vile, nataka kuwa kae. So you come and we emulate you. Unacheki? Tuku emulate. Tuku emulate kama a good example. Sababu the moment you leave, tutaangalia nani? Na sisi wote ni hypocrites. So hakuna mtu atachanua mwingine. So wase, as we conclude, come back to church, come back to God. Mahali unaona shida iko, unashapiwa. Wacha kuwachachacha mtu amekuambia kitu fulani. Alafu don't look for excuses to serve God. Don't look for reasons not to serve God. Look for reasons to serve God.
God. Amen. Amen. Si tumalizie hapo, tunaweza endelea.
Tumalizie tu hapo, tuonane hiyo, tuonane siku
Yeah, to be continued.
Stories zitashika.
ingine. Tuonane siku ingine.
Ni bigi. Lakini wase warudi church.
Watu warudi church.
Si tumemaliza.
Tumemaliza. Tumemaliza hivyo.
Sawa.
Tumemaliza hivyo.